Wastahili.
Unatawala, unatawala. Hey! Wewe ni Simba wa Yuda, unatawala. Hey! Chukua usukani Baba, tawala. Hey! Wote tumekupatia wewe mfalme, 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 mfalme. Wewe Simba, wewe Simba wa Yuda, chukua usukani utawale. Hey! Wewe ni mfalme, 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 mfalme.
Nguvu zako, upendo wako, amani yako Bwana itakuwa pamoja nasi katika jina la Yesu. Umekuwa Mungu wetu, umekuwa kimbilio letu, umekuwa ulinzi wetu Bwana. Kwako twajificha asubuhi ya leo, kwako twajificha Bwana, kwako twaomba utuongoze na utubariki, utupe neema na rehema zako, utupe nguvu, utupe ushindi Baba, katika jina la Yesu. Wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu. Asante kwa wote ambao Baba wamekuwa pamoja nasi. Asante hata kwa sote ambao tuko mahali hapa. Baba, tulihimidi jina lako, tuliinua jina lako Bwana. Mengi ambayo umefanya katika maisha yetu, twaendelea kukuinua na kukusifu. Ni kuwa wewe ni Mungu na hakuna kama wewe. Tubariki asubuhi ya leo, tuongoze. Roho wa Mungu, karibu, karibu uendelee kuwa nasi, karibu tufundishe hata na neno lako Bwana. Asante, asante, pokea sifa na shukrani zote. Tunapoendelea Baba, tuomba uwe pamoja nasi, utushike mkono na utembee nasi, na ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini.
Amen.
Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini.
Amen.
Amen, amen, amen. Karibuni, karibuni, karibuni. Nashukuru Bwana kwa siku nyingine ambayo ametupatia ili tuendelee kumuita. Hatutachoka kumuita Bwana, hatutachoka kumuita Bwana. Siku baada ya siku tuko hapa, mahali popote ambapo tuko tutaendelea kumuita Bwana, na ili atufanye vile yeye mwenyewe angetaka sisi tuwe. Tukiendelea kujikabidhi mbele zake, tukiomba neema na rehema zake katika maisha yetu yaendelee kuwa kwa wingi katika maisha yetu. Na kwa hivyo karibuni, karibuni, hii ni siku nyingine Bwana ametupa. This is the day that the Lord has made, that we shall be glad and rejoice in it. Na kwa kweli tutaendelea kufurahia, ni kwa sababu Bwana ametupatia tukiwa wazima, tukiwa vile ambavyo tuko, ametupa neema ya kuja hata katika madhabahu yake. Tunaendelea kulihimidi na kulibariki jina la Bwana. Amen. Tunaendelea na kama vile ambavyo tulikuwa tunaomba last week, tukiomba Bwana aendelee kutufanya chumvi, si ati kutufanya tuko. Biblia yasema you are the salt of the earth. Sisi ni chumvi, na tuliona mambo mengi, na bado tunaomba tukiomba Bwana tuendelee kutupa neema, atupe neema na ili tuendelee kuwa chumvi, tuendelee kuwa chumvi pale nyumbani, pale kazini, hapa kanisani, mahali popote ambapo tuko. Bwana atupe neema ya kuwa chumvi, ya kuwa chumvi kila wakati. And then verse 14 ndio tunaendelea nayo this week, ambayo tunasema you are the light of the world. Baada ya kuwa chumvi, sasa tumekuwa light. Neno la Bwana linakuwa mpya every day. Neno la Bwana unapolisoma, unapolitafakari, linakujenga, linakutoa katika ile hali huko, linakuweka mahali pengine. Sasa inakwambia ukuwe chumvi. Baada ya kuwa chumvi, sasa utakuwa light, nuru. Nashukuru Bwana kwa sababu hapa kuna nuru nyingi, na ndio maana ninaona kuna nuru nyingi. Maandiko inasema tuko, we are a city on a hill cannot be hidden. A city on a hill cannot be hidden. We are the lights of the world. Na so, a city on a hill cannot be hidden. Nyumba ambayo imejengwa katika mlima, everybody lazima ataiona. Na hivyo ndivyo Bwana anasema kwamba wakati ambapo tutakuwa light, tutakuwa kama ule mti ambao umejengwa, a city on a hill, mti ambao umejengwa katika mlima. Kwa hivyo huwezi uficha, na nuru huwezi ificha. Wakati nuru imetokea, giza inaondoka. Hakuna vile nuru na giza zinaweza kuwa pamoja, lazima moja iondoke. Na hivyo ndivyo Bwana anataka katika pale manyumbani kwetu. Tukiwa nuru hakuna giza. Pale kazini ukiwa nuru hakuna giza. Hapa church nuru ikiwa, giza hakuna. Nuru inaondoa giza.
Number 15 nasema, neither do people light lamp and put it under a bowl. Soma Matthew, sijui nilisema Matthew 5. Matthew 5 hapo 14, 15 and 16. Ndio sasa tunaangalia this week. Nasema kwamba hatuwezi kuwakisha, neither do people light a lamp and put it under a bowl. Instead, they put it on its stand and give light to everyone in the house. Hakuna vile ambavyo tutaakisha taa. Zamani tulikuwa tunatumia taa, siku hizi tuna stima, then unaakisha stima iko kule juu. Hakuna vile ambavyo stima inaweza kuwekwa kule chini, lazima iwekwe kule juu ili iweze kuleta mwangaza kwa kila mtu, ilete kuleta mwangaza kwa kila mtu. Na hapa ndipo wanasema kwamba huwezi akisha taa, sasa ni ya nini tena unaakisha? Kama utaakisha then uchukue bowl, uchukue bakuli ufunike. Hakuna haja ya kuakisha ile taa, ile taa na stahili unaiweka, and then unaiweka mahali ambapo italeta mwangaza kwa kila mtu, kwa kila kiumbe ambacho kiko katika ile boma. Hivyo ndivyo Bwana anataka tuwe. Hakuna vile ambavyo utaweza jificha. Utaenda ukijiandika ati mimi ni light, mimi ni nuru, mimi ni nuru. Ukiingia tu mahali giza inaondoka. Ukiingia mahali kulikuwa na corruption, ile giza inaondoka. Mambo ambayo yalikuwa mabaya yanaondoka. Ni kwa sababu gani? Uko mahali pale, wewe ni taa, unamulika. Na unajua watu ambao huwa wanafanya vibaya wanafanya usiku, wakati ambapo kuna giza. Watu ambao wanataka kufanya maovu hawezi kufanya wakati ambapo kuna nuru, hawawezi. Na kwa hivyo wanafanya wakati ambapo kuna giza. Na kama sisi ni light, kama sisi ni nuru, hakuna vile ambavyo tutafanya vibaya. Huwezi kwenda kusimama pale uweze kufanya vibaya, kwa sababu kila mtu ataona. Na hivi ndivyo Yesu anasema, in the same way, hapo 16 anasema, in the same way, let your light shine before men. Let your light shine before men, that they may see your good deed and praise your Father in heaven. Tuna kazi ya kufanya, tuna vile ambavyo tunastahili kufanya. Anasema let your light shine. Let your light shine. Na nilikuwa ninasoma mahali pengine inasema we are reflector. We are reflector of the light which come from Christ. We are reflector. We have to reflect Christ. Yesu amo ndani yetu, na kwa hivyo tunamreflect. Hiyo light inatoka kwake. Which come from the Lord. Proper light will not and in fact cannot be hidden. Ndio sasa hiyo nilikuwa ninasoma. It will not be hidden. It cannot. Hakuna vile ambavyo utaakisha taa then iwe ati imefunikwa. Haiwezekani. Light cannot be hidden. And that is the purpose of light. Ikiakishwa inaendelea kuwaka na kuwaka na kuwaka. Ndio hapo 16 wanasisitiza wakisema kwamba proper faith will produce proper works. Proper faith will produce proper works. And then the proper works will never produce proper faith. Kwa hivyo wakati wowote ambapo tunafanya, na ndio hapa tunaambiwa kwamba in the same way let your light shine before men. And this is faith. Works, the proper works glorify our earth. The proper faith will produce proper works. Proper works will never produce proper faith. Wakati mwingine tunaona kwamba tumefanya vizuri, tumetenda matendo mazuri, hiyo tunaona kama ndio itatupeleka karibu na Bwana. Lakini hapa tunaambiwa wakati ambapo tumefanya the faith, najua kwamba hatutachukua taa tuweke tuende tukimulika. Ni vile ile kazi ambayo tunafanya, yale maneno tunaongea, ile kazi tunamfanyia Bwana, hiyo ndio ina reflect.
Hiyo ndio inaonyesha kama sisi we are light. Na ndio hii inasema the proper faith will always produce proper work, kwa sababu tuko na imani ndani yetu, na kwa hivyo inaleta proper work. But the proper works will never produce proper faith. Hakuna vile ambavyo itakuwa opposite. Hakuna vile ambavyo itakuwa opposite. Lazima faith iongoze, lazima faith ituongoze, ndio tutakuwa na ile nuru ya kuweza kuendelea na kufanya kazi ya Bwana. And then the proper works glorify our heavenly work, our heavenly Father. When we produce the proper job in us, ndio sasa we glorify, tunamtukuza Bwana. Na ndio hapa tunaambiwa kwamba let your light shine before men, that they may see your good deed and praise your Father in heaven. Wakati tu watu wamesifu, wakati ambapo wameona matendo kama hili kanisa, watu wanakuja wanaokoka, watu ambao walikuwa wabaya, watu ambao hawangeaminika sasa wanaaminika tena. Watu walikuwa na tabia ambazo zilikuwa mbaya, wamekuja hapa wamebadilika, wamekuwa watu wazuri. Wasichana ambao walikuwa waovu kule nje wamekuja katika nyumba ya Bwana, wamebadilika. People will praise the Lord when they see the good work. Wakiona imani ambayo tuko nayo, wakiona watu wanabadilika, they will praise the Lord. And that is our prayer, kwamba tutakuwa nuru, tutakuwa nuru mahali popote ambapo tutakuwa. Wanaume watakuwa nuru, vijana watakuwa nuru, wamama tutakuwa nuru kila mahali. Matendo yetu yakawe ni matendo ambayo yatampendeza Bwana. Mara nyingi unasikia, mimi siwezi okoka, kama wokovu ni wa kina nani? Kama hiyo kanisa ndio mafulani huwa anaenda, mimi siwezi enda. Hapo hakuna nuru, tumeweka giza, tumeweka giza. Na kwa hivyo wiki hii tunaomba Bwana atusaidie, Bwana atupe neema kila mahali ambapo tutakuwa, kazi yetu ikaweze kumpendeza Bwana, kazi yetu ikaweze kumuinua na kumshukuru Bwana. Tukisoma katika Luke 11 hapo 33 inasema, no one light a lamp and put it in a place where it will be hidden. No one. Na hiyo tumesema kwamba hakuna vile ambavyo utaakisha taa and then unachukua bakuli unaifunika. Hakuna vile ambavyo utakuwa unafanya mambo mazuri, mambo ambayo ni ya kumwamini Bwana, then unajifunika. Haiwezekani. Kila mtu ataona, kila mtu atasifu, kila mtu ataona hiyo matendo. Hakuna vile ambavyo utakisha the light a lamp and put it in a place where it will be hidden. All other above. Instead, he put it on its stand so that those who come in may see the light. May see the light. Tuombe Bwana atatusaidia, atatupa neema. Wewe ukiwa kijana ukawe light, mimi nikiwa mama nikawe light. Bwana tu atusaidie, Bwana atupe tu neema ya kuweza kufanya vile ambavyo anataka tufanye, vile ambavyo anaendelea, vile angetaka. Kiingia mahali na kama hiyo tu chumvi. Ni mambo very strong, lakini ni neno tu tunasoma, we are the light of the world. Lakini twende zaidi, twende zaidi, twende zaidi tuweze kujua, na ili ile matendo yetu ikaweze kumpendeza Bwana. In the same way, let your light shine before men, that they may see your good deed and praise the Lord. Nakwambia wakati wote umefanya kitendo ambacho kimemtukuza Bwana, maisha yako yanabadilika. Hautakuwa vile tena. Ukija hapa tu kuwa na imani ya kwamba nitaomba mwezi huu, nitaomba mwezi huu, nitamwamini Bwana. Mwezi huu nataka kuwa nuru katika hali ya maombi. Nataka kuwa na imani na huyu Bwana. Mungu tu atukuzwe kwa hiyo kitendo. Nakwambia maisha yetu yanabadilika. Maisha ya kijana yanabadilika, maisha ya wanaume, maisha ya wadada yanabadilika. Ni kwa sababu gani? Bwana ametukuzwa. Na haiwezi tu kutukuzwa tu, lazima tuwe na kazi tumefanya. Lazima tuombe Bwana atusaidie na ili tukaweza kuendelea na kufanya vile ambavyo angetaka kufanya. Proper works glorify our heavenly Father, while improper works glorify man, glorified man.
Wakati mwingine tunafanya mambo ambayo hata haimpendezi Bwana, sisi tu ndio tunapata zile sifa. Ni kwa sababu gani? Hatukuweka imani katika ile matendo ambayo tulikuwa tunataka kufanya. Tukija hapa hatutaki kuonyesha watu ati tunakuja mapema kuomba. Wote tu tunakuja hapa asubuhi kumuinua na kuomba Bwana akaweze kutenda kazi yake. Si ati watu watusifu kwa sababu tunakuja mapema. Hiyo kazi tuombe Bwana atusaidie kwamba atatupa neema mahali popote ambapo tutakuwa. Wakati huu wa asubuhi tunapokuja hapa, Bwana atupe neema na ili kazi isiwe tu inakuja kwetu, ile glorify, ile kutukuzwa kusije kwetu, bali watu wakaweze kumsifu Bwana kwa sababu ya matendo yetu mema. Kwa hivyo wacha tuende mbele zake Bwana. Jiombee, jiombee wewe mwenyewe, ombea jamii, Bwana ataendelea kutupa neema. Tuombee kanisa, Bwana ataendelea kutupa neema. Tutakuwa pale tukisaidiana moja na mwingine. Wakati ambapo unaweza msaidia mwingine akae taa, msaidie, mpe neema, muombee neema yake Bwana ili iwe pamoja nasi kila wakati, kila siku. Bwana atusaidie. Kama tumekuwa chumvi last week, hata sasa Bwana ana uwezo wa kutufanya na ile light yetu iendelee, ile light yetu iendelee kuwaka na ili mwangaza ukaendelee kila mahali ambapo utakuwa. Bwana akatupe neema, Bwana akatupa nguvu na ushindi wa kuweza kufanya matendo yake siku baada ya siku. Hallelujah. We thank you, Jesus. We give you praise. We honor your name, O God. This morning, Lord, we pour our heart unto thee. Tunajua kuwa Bwana, bila wewe hatuwezi. Bila wewe hatuwezi Bwana. Ni kwa imani tu ambavyo Baba tutakuwa taa. Ni kwa imani tu tutakuwa mwangaza. Oh, we will reflect, oh God. Kutoka kwako we will reflect, my God. Tutafanya na tutaenenda kulingana na mapenzi yako. Asante kwa sababu Bwana umetufanya kuwa nuru. You have made us the light of the world, oh God. Wacha tukawe vile, wacha tukawe vile Bwana. Wacha tukawe nuru ya ulimwengu. Tusaidie, tupe neema, tupe nguvu, tupe ushindi, tukaendelee kuwa vile ambavyo ungetaka tuwe kwa utukufu wa jina lako. Asante kwa wanaume wote, asante, asante kwa wadada wote, kuwa Bwana watakuwa kama mti ambao umejengwa juu ya mlima, vile ambavyo huwezi fichwa, huwezi fichika, hivyo ndivyo tutakuwa Bwana, kama mti ambao umejengwa pale juu wa mlima, bali hauwezi fichwa. Baba, twaomba kwamba hatutafichika. Hakuna jambo ambalo litafanya tuweze kufichika. Wakati wote ambapo tumekuwa light, Baba, tutakuwa kama city on a hill cannot be hidden. A city on a hill cannot be hidden, oh God. When we allow ourselves be the light of this world, Baba, tuomba neema ya kuwa light. Tuomba neema utusaidie, utupe nguvu, utupe ushindi, tukaendelee kuwa ile Bwana katika jina la Yesu. Hatuwezi akisha taa and tuchukue taa bakuli tuweze kuifunika. Matendo ambayo tunafanya, matendo mazuri lazima yataonekana. Maongeo yetu lazima yatasikika. Kufanya kwetu lazima kutasikika Bwana. Hakuna vile ambavyo tutakisha taa hadi tuchukue bakuli tuweze kuifunika ule mwangaza Baba, bali tunapowakisha tunaiweka mahali ambapo kila mtu ataiona. Na hivyo ndivyo tuomba asubuhi ya leo kwamba utatuwezesha, utatuwezesha Bwana, utatuwezesha kufanya mapenzi yako, kuenenda na amani yako Bwana, imani ambayo itatuwezesha kufanya matendo mazuri kwa utukufu wa jina lako. Tusaidie Bwana, usaidie, saidia jamii zetu, saidia wanaume, saidia wadada, saidia vijana na watoto Baba, kuwa light na kwamba ile nuru haitafichwa, ile nuru haitafichwa. Watakuwa kama ile a city built on a hill, oh God, kwamba watakupendeza, watafanya kazi yako usiku na mchana, bali wataweza kusimama na kutenda matendo yako Bwana, katika jina la Yesu. Twaomba tukawe nuru mahali popote, nuru Baba kanisani, nuru pale nyumbani, nuru pale kazini tunapofanya kazi, kwa utukufu wa jina lako. Nchi hii viongozi wetu wakawe nuru.
Wakawe nuru kwa wote ambao Bwana watakuwa pamoja nao. Tunajua wakati ambapo nuru imeingia hakutakuwa na giza tena. Hakuna vile nuru na giza zitakuwa pamoja. Baba tuongoze, Baba tuongoze, Roho Mtakatifu tuongoze katika jina la Yesu. Katika njia hiyo hiyo Baba, tuomba kwamba our light will shine before men. Mwangaza wetu utaonekana mbele ya watu, wataiona kwa sababu haitafichika, haitafichika, haitafichika Bwana. Tuomba our light will shine before all the men, O God, na ili waone matendo yetu mazuri, na wanapoona watakutukuza wewe. Tusaidie Bwana, tupe neema, tupe neema Mungu, tupe neema kwa utukufu wa jina lako. Asubuhi ya leo ni asante kwa kuwa kila mmoja wetu Baba tunatamani kuwa vile ambavyo neno lako latuambia. Tunatamani kuwa chumvi, tunatamani kuendelea kuwa light of this world, oh God. Tupe neema, wapatie neema watu wote Mungu ambao wameokolewa nawe, ambao wamewekwa huru nawe Bwana, wakatamani na wakajue na wakafahamu na wakatende kulingana na mapenzi yako. Twakuinua ni kuwa wewe ni Mungu, twakupa sifa ni kuwa wewe ni mwema. Umetenda makuu, umetenda maajabu, nasi twaendelea kulibariki jina lako, twaendelea kuliinua jina lako, twaendelea kusema wewe ni Mungu, umetenda makuu, umetenda maajabu, nasi twaendelea kukuona katika boma zetu, kukuona katika maisha ya watoto wetu, kukuona katika maisha ya wanaume wote, katika jina la Yesu. Asubuhi ya leo twaomba utuongoze Bwana, twaomba utushike mkono, twaomba utembee pamoja nasi, twaomba utulinde, twaomba utuhifadhi katika jina la Yesu. Ni wewe tu Bwana, hakuna kama wewe. Ni wewe tu kimbilio letu, ni wewe tu, hakuna kama wewe. Ni wewe tu Bwana, jina lako litukuzwe. Ni wewe tu, hakuna kama wewe. Twakuinua, twakuabudu, twakuheshimu Baba, katika jina la Yesu. Ni wewe tu, hakuna kama wewe. Ni wewe tu, hakuna kama wewe. Ni wewe tu. Asubuhi ya leo twaomba utusaidie, twaomba utuongoze, twaomba utulinde Bwana, ili tukaendelee kufanya mapenzi yako kwa utukufu wa jina la Yesu. Asante ni kuwa wewe ni Mungu. Asubuhi ya leo naomba neema, naomba neema kwa wadada, naomba neema kwa wadugu, naomba neema kwa watoto wetu. Baba, tutaendelea kukutazama katika jina la Yesu. Tuongoze na utuinue Bwana, tuongoze na utubariki, ukitusamehe makosa na ukitubariki, na tukienenda katika njia zako, tukienenda katika mapenzi yako Bwana, katika jina la Yesu. Let our shine light in the same way, let your light shine. Father, let our light shine, O God. Shine before men, shine before men, O God. Tupe neema so that our light may shine before men, O God, that they may see your good deed, O God. Wakaone matendo mazuri katika maisha ya kila moja wetu, katika kila maisha ya kila dada, katika jina la Yesu. Tupe neema, tupe neema Roho Mtakatifu, tupe neema asubuhi ya leo, na ili tukaweza kutenda hivyo. Oh, siku ya leo, that our light may shine, oh God, our light may shine in every man, oh God, katika jina la Yesu. Twakuabudu, twakuheshimu, na ili wanapoona our good deeds, oh God, they will bless you, they will praise you, oh God, they will praise your name in Jesus' mighty name. Twaomba nguvu Mungu, twaomba utusaidie, twaomba utupe neema, twaomba utupe nguvu, twaomba utushike, twaomba utuongoze katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu, hakuna kama wewe. Wewe ni mwema, tunakuinua. Wewe ni Mungu, tunakusifu. Bwana, utatufanya, utatufanya Bwana, utatufanya Bwana, katika jina la Yesu. Tutalitii neno lako, tutaenenda na maagizo yako. Hivyo ndivyo nasema tuwe Baba, utatupa neema katika jina la Yesu. Pokea sifa na heshima zote.
Asubuhi ya leo Baba, twajiachilia kwako, twajiachilia kwako, twajiachilia kwako Bwana. Tunapoondoka, tunapoenenda katika shughuli mbalimbali, Baba, twaomba kwamba unatushika mkono, unatembea nasi, unatuongoza, unatupa nguvu, unatupa ushindi katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu, tunakuinua. Wewe ni mwema, tunakuabudu. Wewe ni Mungu, tunakupa sifa. Tawala, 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 tawala Roho wa Bwana, tawala katika jina la Yesu. Tawala, tawala, tawala Roho wa Mungu, tawala katika jina la Yesu, in Jesus mighty name. Wewe ni Mungu na hakuna kama wewe. Wewe ni Mungu, tunakuinua. Wewe ni mwema, tunakuabudu, tunakupa sifa na heshima zote. Wewe ni Mungu wetu, umetenda makuu, umetenda maajabu, umetenda mema Bwana. Jina lako litukuzwe, jina lako lihimidiwe, jina lako litukuzwe Bwana, katika jina la Yesu. Twakuabudu, twakuheshimu, twajiachilia kwako, twajiachilia kwako, twajiachilia kwako Bwana, katika jina la Yesu. Asante kwa kila moja wetu, asante kwa kila moja wetu. Twaomba neema yako, twaomba ukuu wako, twaomba baraka zako Bwana zikaendelee kutuongoza. Asante kwa wadugu ambao wamekuwa nasi, asante kwa Jacob Jakes, oh God, asante kwa sababu ya John Mwangi, asante kwa mtumishi wako Anderson, asante kwa sababu ya Sophie Boto na Sarian Pakina. Baba, asante kwa Ajeli Ares na wengine wote ambao wamekuwa nasi asubuhi ya leo. Naomba utazidi kuwainua na Baba, wataendelea kuwa light, wataendelea kuwa nuru, nuru yao itang'aa na watu wataweza kuiona, wataona matendo yao mazuri na watainua jina la Bwana. Baba, tusaidie, tupe neema, ni kwa sababu wewe ni Mungu wetu, na sisi zote ambao tuko mahali hapa twaomba neema yako, twaomba neema yako, twaomba neema yako, nuru yetu ikangae, nuru yetu ikangae kila mahali ambapo tutakuwa, kwa utukufu wa jina lako. Pokea sifa na heshima zote, ni kwa sababu ni zako Bwana. Tubariki asubuhi ya leo tunapoenda katika shughuli zetu za siku ya leo. Bwana, ukatuongoze na ukatubariki, na ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen, amen, amen. Asanteni sana, tunashukuru. Bwana awabariki, Bwana awe pamoja na nanyi. Kama vile ambavyo neno limetuhimiza kwamba in the same way let your light shine before men that they may see your good deeds and praise your Father in heaven. So this is our desire this morning, this is our desire the whole of this week, even the maisha ambayo tutaishi katika ulimwengu huu, kwamba nuru yetu hakuna wakati ambapo itaisha. Tutaendelea kumwinua Bwana na watu wataona matendo mazuri ambayo tunayofanya, then wata praise God, watamuinua Bwana Baba wetu aliye mbinguni. Na kwa hivyo asanteni, Bwana aendelee kutupa neema, tuendelee kujiombea, kuombea jamii, kuombea makanisa yetu na hata nchi yetu, na hata pia kuomba usalama. Tumeona yule muovu tena ameanza attacks zake. Tunaomba Kenya we are protected, Kenya we are protected na damu ya Yesu. Hakuna attack, hakuna attack in Jesus mighty name. Na kwa hivyo tunashukuru Bwana ni kwa sababu ataendelea kutuangazia neema yake. Now the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Surely goodness and mercy shall follow us all the days of our life, and we shall dwell in the house of the Lord forever and ever. Amen. Shalom, shalom, shalom.